Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni darasa muhimu sana leo. Nataka kueleza kwa wale ambao watakuwa hawajaoa au kuolewa, yani masingo kama Alhabibi masingo, Au wale ambao washaingia kwenye ndoa alafu wakatoka kutokana na matatizo na maswahibu na mitihani ambayo wamepitia kwenye hizo ndoa. Ni wapi watakutana na wapenzi wao, katika mazingira yapi, baada ya nini kutokea au kabla ya nini kutokea? Lazima tujue kwamba ni sehemu gani ukienda utampata mpenzi wako, ili usije ukakosea tena. Na huyo mpenzi utakayempata ndiye mwanaume ambaye atakuoa au ndio mwanamke ambaye utamuoa, ndio atakuwa mwanaume wa kiroho au ndio atakuwa mwanamke wa kiroho ambaye utajihisi kama vile unaishi peponi na hali ya kuwa hupo huku duniani. Kwa hiyo leo nitaelezea, na nimeona nitumie utaratibu wa vidole pia, sababu pia ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo utachagua kidole kimoja kati ya vidole vitano vya mkono, aidha kidole gumba au kidole cha shahada au kidole cha kati au kidole cha pete au kidole cha mwisho, kisha usikilize. Lakini pia unaweza ukamchagulia mwanao, mtoto wako mdogo, na mtu mwingine, rafiki yako, shoga yako, waweza kumchagulia pia au ukamsikilizisha naye akapata kujionea. Bila shaka imani yangu inanituma umekwisha kuchagua kidole chako. Sasa nakwenda kutabiri kuanzia moja kwa moja kwa wale ambao watakuwa wamekamata dole gumba. Kwa wale ambao wamekamata dole gumba. Hata pia waweza usishike kidole chochote, pia naweza kukutabilia. Kwa hiyo pia nitatoa utabiri wale ambao hawatoshika kidole chochote kile. Kwa hiyo tusikilize. Kama umekamata dole gumba, basi mpenzi wako, mkeo au mumeo wa ndoa kabisa, sweetheart wa ndani, hautompata katika mazingira tu ya kusubiria tu kutafuta, hapana. Bali utampata au utakutana naye katika mazingira ya safari au harakati za kimaisha. Hii inaweza kuwa ni safarini, kwenye chombo cha usafiri, aidha kwenye basi au kwenye ndege au kwenye meli au kwenye treni au kwenye pilikapilika za kutafuta riziki. Tukio litakalokusababisha ukutane naye, utakutana naye baada ya kupitia kipindi cha juhudi kubwa ambapo ulihisi kukata tamaa kwa kiasi fulani. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah mwenyewe baada ya subira ya muda mrefu. Lakini hadhi ya mahusiano yenu, huu utakuwa ni uhusiano wenye muunganiko wa nguvu na utulivu. Kwa hiyo baada ya kumpata huyo mwanaume au huyo mwanamke, cha kukitarajia, tarajia kupata utulivu, lakini pia nguvu, ikimaanisha kuwa nguvu ya pesa, nguvu ya jina, lakini pia nguvu ya mapenzi ndani yenu, mapenzi yatakuwa mubashara. Kwa hiyo wale ambao wamechagua dole gumba watarajie kuonana na wenza wao katika sehemu za usafiri na pilikapilika za maisha. Moja kwa moja tuingie kwa wale wa vidole vya shahada, kidole cha shahada, kidole wewe. Hichi ni kidole ambacho kinaashiria mwelekeo. Mazingira ambayo utakutana naye mpenzi wako, mpendwa wako ni katika nyumba za ibada, misikitini, makanisani, madrasa au kwenye mikusanyiko ya kielimu, kwenye semina, kwenye vikao. Huenda ikawa ni kwenye darasa, mambo ya kiroho na kadhalika. Tukio kukutana huku kutatokea wakati mhusika akiwa katika harakati za kujitafuta kiroho au akitafuta ushauri wa kisheria. Anaweza kuja kukufata akasema, kanionyeshe mganga mzuri, shehe yupi ataniombea dua, natafuta shehe mzuri labda wa kumfanyia hakika mwanangu, mambo kama haya, au natafuta msikiti mzuri nikatoe sadaka. Atakuwa anamtafuta Mungu au mambo ya kiroho. Na tukio kubwa ambalo litakalotokea kukutana huku kutatokea wakati muhusika akijitafuta kiroho au ushauri wa kidini. Na hadhi ya uhusiano wenu utakuwa ni muhusiano wa muunganiko uliobarikiwa na nuru ya elimu, nuru la ilmu. Maanake nyinyi wote wawili au huyo mpenzi wako atakuwa ni mtu mwenye elimu fulani, mtu ambaye anajitambua au mwenye maruhani au ana nafasi katika mambo ya kiroho, ana nafasi katika mambo ya kiroho, aidha shekhe, aidha mchungaji, padri, paroko na watu wengine kama hao. Siko vizuri kwenye kujua vyeo vya upande wa pili. Kwa hiyo tarajia kwamba mwenza wako utampata huko. Hawa walikuwa ni watu ambao wamekamata kidole cha shahada. Sasa twende tukaangalie moja kwa moja wale ambao watakuwa wamekamata kidole cha kati. Haya, kidole cha kati, nyinyi bwana mtakutana na mabebe zenu, mabebi. Kwanza kidole chenu kinamaanisha mizani ya maisha, wastani. Hichi ni kidole kirefu zaidi kinachowakilisha katika umri na utulivu. Kwa hiyo mazingira ambayo utakutana na huyo mpenzi wako ni katika shughuli za kijamii, sherehe za kifamilia. Mmeenda huko binamu, nyama ya hamu, umeonana na mtoto shoga yake rafiki yako, shoga yake dada yako, rafiki yake kaka yako, mkapatana. Kwa hiyo wengi nyinyi mtakutana na wapenzi wenu kwenye harusi, ndugu, vikao vya kifamilia, ukoo, arobaini, dua, maulidi. Utakutana naye baada ya kufanya uamuzi mkubwa wa kimaisha. Kuna jambo kubwa utalifanya kwenye maisha, kama vile kuanza biashara kubwa, au kuamua kubadilisha dini, au kama utaamua kuacha kazi. Ndio tarajia kuonana na huyo mwenza wako katika mazingira kama hayo. Lakini hadhi ya uhusiano wenu kiroho, huu utakuwa ni uhusiano wa kukamilishana. Kwa hiyo kila mtu atakuja atatamani kukamilishwa kwenye jambo fulani. Inawezekana wewe ukawa unamfuata, ulikuwa unatafuta muda mrefu mtu wa kukaa kwenye biashara zako ambaye utakuwa unamwamini, atakuwa na kizi vigezo vyako, ukampata yeye akawa anafiti sana mpaka ukashangaa. Lakini na yeye kama alikuwa anatafuta nani atanilika kwenye biashara yake, nikatulia nikamfanyia vizuri, mbona ujuzi ninao. Kwa hiyo nyinyi wote mtakuwa mmekamilishiana misheni fulani. Kwa hiyo utajikuta ni uhusiano ambao una amani ya moja kwa moja. Hawa walikuwa ni wenzetu wenye kidole cha kati ambao wameshika kidole cha kati. Tunakwenda hawa ambao wenzetu wameshika kidole cha pete. Hawa ambao wamekamata kidole cha pete, mwenza wako utakutana naye katika mazingira ya siri kupitia mtu wa karibu yako, wala si mahali pawazi. Lakini hawa mara nyingi utapata mpenzi kwa kuunganishiwa na mtu, lakini huyo mpenzi utakuwa umemuona msibani. Wenzetu mpaka msibani wanapepesa macho, mpaka msibani. Waweza kuwa umemuona msibani, umeenda kwenye msiba fulani, kupepesa macho ukasema yule kuna kama ananifaa. Lakini utapata connector katikati, lazima kuna mtu ambaye atakuwa anakuunganishia mahusiano yako. Kama wewe unatongozwa au ndio unataka umempenda mwanaume, basi kuna mtu atawaunganisha hapa katikati. Tutasema utampata. Lakini tukio kabla hujampata mwenza wako wa maisha, utapatwa na tukio la kusikitisha kidogo au changamoto ya kihisia itatokea. Kwa mfano kuvunjika kwa mahusiano ya zamani, au kuvunjika kwa ndoa yako, au kuzalishwa mtoto ukaachwa, au kubakwa, hata kufiwa na mzazi kwa wakati mwingine. Maana yake atatokea kama tabibu mponyaji wa moyo wako. Lakini hadhi ya uhusiano wenu kiroho, huu ni muunganiko wa mawadda na rehma. Manake rehma manake utulivu, taskun. Yaani mahusiano yenu yatakuwa yana utulivu, lakini mahaba, safari mbalimbali. Manake kila mmoja atakuwa anataka utulivu kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo mtakuwa saa nyingine mmetulia hata hamuongei ndani, lakini mnafurahi sana, mnafurahia uhusiano wenu. Na hawa walikuwa wale watu ambao watakuwa wameshika kidole cha pete. Tunakwenda kuangalia wale ambao walishika kidole cha mwisho, kidole kidogo. Licha ya udogo wake hichi kidole bwana, huwa ndo kinachofunga kiganja. Mwaelewa eh? Mazingira ambayo utakutana naye ni mazingira ya huduma za kijamii, charity. Charity manake kwenda kusaidia mayatima au watu waliopatwa maanga fulani ya machafuko, mafuriko, maandamano, kwenda kusaidia janga la fulani hivi, labda kwenye shughuli za kusaidia masikini, mayatima kupitia taasisi fulani. Tukio utakutana naye wakati akijishughulisha na jambo dogo ambalo hakudhani litaleta matokeo makubwa. Ni muunganiko ambao unakuja kwa kudra ya Allah tu, bila hata kutarajia. Yaani mtaunganika naye kiasi kwamba mpaka utashangaa mwenyewe kwamba ilikuwaje. Lakini hadhi ya muunganiko huu, muungano huu utakuwa na hadhi ya baraka na unyenyekevu, kunyenyekeana ndani yake. Maana yake mtakuwa mnanyenyekeana wote, hakuna mtu ambaye atakuwa anajiona simba kwa mwenzake, wote. Na inawezekana pia huyu, tabiri zinaonesha anaweza kawa pia ni moja ya watoto yatima, au ni mtu ambaye amekosa wazazi wote wawili, au ni mtu ambaye alishakupitia mtihani fulani mkubwa kwenye maisha ambao ukamletea shida za kisaikolojia kwenye ubongo wake. Hao walikuwa ni watu ambao wamekamata kidole cha mwisho, kidole kidogo. Tukaangalie wale ambao watakuwa hawajashika kidole chochote. Yaani wewe ukushika kidole chochote kile. Na nyinyi lazima tuwatabirie, mtake msitake, otherwise hamkusikiza tu au hamkufungua video yake, tutawatabiria hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuwatabiria wale ambao hawakushika kidole chochote, nao tuone utabiri wao unatuambia nini. Haya, wewe mwenzetu bwana ambaye hujashika kidole chochote, mchumba wako baby sweet utampata kwenye mazingira ambayo ya upweke sana. Utakuwa eza huko bichi au upo kwenye wimbi la mawazo, watamani hata kujinyonga, au umeshaingia kwenye ulevi, unavuta masigara, wanywa mapombe, waingia kwenye mihadarati mbalimbali au madawa ya kulevya. Hii ina maana kuwa utakutana kwenye umati wa watu, au mwanamke tayari ushaona wanaume hawana lolote, ukaanza kujiuza mwenyewe, wajifanyie matendo machafu. Utakutana naye kwenye pilika pilika, mahali ambapo nafsi zote mbili zilikuwa zimejificha. Si umeelewa? Wewe umesalitiwa na bwana wako ukasema nakwenda kujiuza, na huyu huko ashaona wanawake wote nyoko hawana maana, akasema nitaanza kununua wanawake niwatumie. Huko huko muenda kukutana huko huko. Maana nafsi zenu mbili zinakuwa zimejificha huko, ambazo zitakuwa zimejificha huko kutafuta amani au kumwagilia moyo kwamba moyo acha ni uoneshe kwamba inawezekana. Mfano maktaba, nyakati za usiku, kwenye majumba ya starehe, kwenye mitandao ya kijamii, kwa mazungumzo mazito au sehemu za mapumziko ya aina mbalimbali. Tuangalie tukio. Kuna tukio la kabla na baada, kabla hujaonana naye. Tuangalie tukio baada ya kupitia mtihani mzito wa upweke na usaliti. Mtu huyu huenda amepitia kipindi ambacho amejihisi kutoonekana na watu au kutelekezwa. Hata kama nimetelekezwa. Lakini pia kabla utampata kabla yani haujafikia level lako. Mfano umesema mimi nitakunywa madawa kulevya mpaka nife. Kwa hiyo utampata kabla lengo lako halijafanikiwa. Hali ya uhusiano wenu, uhusiano wenu utakuwa ni uhusiano wa ghaibu, wa siri, yani nyinyi mna siri yenu moyoni. Huyu haji kwa sababu ya juhudi ya kiganja chako kwamba ulimchagua, bali atakuja kwa sababu tu yani kama ndio ishakuwa kwamba ndio hivyo umekutana naye na maisha yanakwenda kama hivyo. Kwa hiyo hii ni hali ya wale ambao hawakushika kidole chochote kile, ndugu zangu. Neno kutoka kwa Al Habibi. Kuna watu wanaweza kusema yani huyu atuambie tuchague vidole tu. Ya akhi, sikiza wewe, kasome ya akhi. Vidole vimetofautiana urefu, lakini vyote ni muhimu katika kushika kitu kimoya. Vivyo hivyo kila mtu ana muda wake na mazingira yake yaliyoandaliwa kupitia vidole. Mimi naweza kukutabilia mambo makubwa kupitia vidole vyako, hata kama sikujui huko kwenu huko ambako uliko kuweko, naweza kukutabilia na mambo yakakaa vizuri. Kwa hiyo povu lisiwe jingi sana huku inbox wapi yake. Yule ambaye ataona na mada ya msingi aandae debate, mimi nitakuja inshallah.